Kweli ni siku ya furaha sana kwetu kwa sababu imekuwa ni siku ambayo tunakwenda kutamatisha jambo letu ambalo tumeanza nalo muda mrefu sana. Kiukweli imekuwa ni kero ya muda mrefu sana sana sana. Tumekuwa tukiumiza kichwa nini tufanye, hususan miezi yenyewe mvua ndio inakaribia. Mwanzoni tulianza kama masihara kwa sababu baada ya kusikia wenzetu kule kwenye matunda upande wa kule chini wanapauliwa na serikali, na sisi tukaomba, tulivyoomba tukaona wanatupa muda mrefu sana. Bahati nzuri akakatisha mbunge Mheshimiwa Ngajilo, tukamuomba. Tulivyomuomba akasema hivi kwamba kipindi hicho kilikuwa kipindi cha kampeni, kwamba hawezi kuahidi na kutoa kwa hapo hapo, itaonekana kama anatoa rushwa. Kwa hiyo baada ya kumuomba akaona ni kitu kizuri, akasema nipite nisipite, lazima niwaletee mabati. Tukamwambia sawa.
Kwa kweli tupa shida kubwa sana, sababu kuna siku mvua ilinyesha ghafla, kuku zetu zilinyeshewa sana, zilipigwa sana mpaka tukawa sasa hatuna namna, alafu sisi ni wahanga ambao tumetoka kulingana na mali zetu, tukawa tuna kitu. Kwa kiukweli nasema sasa asante sana mheshimiwa mbunge kwa kutuletea mabati, ametuokoa sehemu pakubwa sana. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Nimeamini kweli mbunge wetu anatupenda sana, anatujali sana wananchi wake, na sisi tuko pamoja na yeye.
Tushukuru sana na tumshukuru mbunge, alituahidi na ni wachache wenye kuweza kutimiza ahadi zao.
Nimewaletea mabati yote 100 mliyoyataka. Hizi bati ziko 100 zenye thamani ya shilingi milioni 2 nimewaletea, na ninawaongezea 200,000 mkanunue na misumari na mnachotaka. Lakini hili soko ni kubwa sana. Nataka nimuunge mkono, tuongeze TV nyingine pale. Vijana tushikamane, tulilinde taifa letu, tusitumike vibaya. Tumesemwa vibaya sana wiki hizi mbili, kila mtu anawashambulia vijana kwamba vijana tumetumika vibaya. Tusirudie tena. Au nyie mnatamani twende lockdown? Mnatamani twende lockdown? Sasa kama hatutaki lockdown, basi sisi tushiriki kulinda taifa letu, au sio?